Elimu kaipiga teke, yuko bize na yake, vizuri vya mtoa mate, haoni wala hasikii.
Semaje?
Elimu kaipiga teke, yuko bize na yake, vizuri vya mtoa mate, haoni wala hasikii. Tazama yule kaka anavyopambana ili ndugu apate kusoma, shule nayo vimbwanga kila kona, hakuna pa kushika. Walimu changamoto pia kwa vijana, wanatoa na kugawanya. Alisemaga mama mpira kona, kuwa makini na kesha. Mwanafunzi mtoro mtoro, sababu ya maisha. Mwanafunzi mtoro mtoro, inasikitisha. Mwanafunzi mtoro mtoro, sababu ya maisha. Mwanafunzi mtoro mtoro, inasikitisha.
Amina, maumivu ni sehemu ya safari ya maisha. Inaweza kuwa ngumu kwa sasa, lakini kumbuka kwamba kila uchungu unakuza uvumilivu pamoja na hekima. Lakini hata hili swala la Ticha Sam sio kwamba Mungu halioni, analiona Amina. Kwa hiyo nakuomba usitoke kuvumilia.
Hapana Rodi, mimi niko sawa, ila kuna kiwango cha maumivu mtu akifikia huwa haongei tena, anabaki tu kimya na hana cha kufanya. Rodi, mimi nishazoea shida kiasi kwamba furaha inapokuja kwangu naona ni mtego tu.
Mm. Ah, mm. Shida ukaribu ndo kinachosumbua, ni mimi mazoea na tabu, leo nimejionea ulikupenda kote na kukujali.
Kwa Chuga.
Makaa.
Mimi moja tinga skuli.
Na kazi zangu kibao namalizia, ndio maana sijaingia shule.
Faridi. Hivi kusimisha yetu unaendeleaje?
Maisha yetu imefeli. Ilikuwa baki kidogo sana nimalize kila kitu, lakini kipindi tunamfuatilia,
Sikia Chuga. Yaani wewe umemleta mwana wewe kwamba hizi anaziweza, si ndio? Ukasema hii issue anaimaliza chapu tu yani budi. Sasa leo vipi unafeli mwanangu? Langu umebinya chini afu leo hii mnakuja mletea oh wanangu. Msiletee za kinege hapa.
Lakini ilikuwa imebaki kidogo sana yani tumalize.
Kidogo vipi mnaelewaje alafu video sizioni mpaka sasa hivi? Eh? Au mnajua sasa hivi hali gani naipitia sasa hivi? Shemeji yako kama hivi kashanichoropoka sasa hivi, sasa hivi uko wapi? Yote kajua yule mpuzi au unataka uwe badala yake?
Yani ilikuwa imebaki kidogo tu mwanangu nimalize, lakini teacher,
Sasa vipi hapa naingiaje? Eh? Yaani sasa vipi hapo mwana? Mmetaka mchongo mmewapa.
ilikuwa imebaki kidogo tu tumalize kila
Kidogo vipi mwanangu, nyinyi mmeshachukua hela yangu, mmeikinda chini. Oh, sitoelewa katika hili. Yaani hapa hii last chance wanangu.
sio hivyo unavyotaka bro.
Oya. Hizo habari mimi sifagilii. Alafu mwambie mjinga ambaye mmempa mchongo kwa mchongoma ya kumshika. Wangu chapu ile ile mwanangu.
Hapana.
Oya, sitaki utoto mwanangu. Oya, nitakuja nikule mavi hadharani. Kazi yangu naitaka kesho kesho kutwa. Na hapa siku hizi mbili. Nachotaka ni picha na video. Bila hapo mimi siwezi kuelewa chochote mwanangu.
Sawa bro, lakini kazi ngumu ile. Mimi nimejaribu kila ninavyoweza, yani nimejaribu kufanya kila kitu.
Sikia, wewe si umeniambia issue unaiweza, si ndio? Wewe kama ulikuwa uwezo ungeniambia mapema, yaani ungenipanga mapema nikajua mimi nafanyaje.
Sio kwamba siwezi, naweza, lakini ndio hivyo, kila kitu kavuruga Teacher Sam.
Sasa mimi sitaki kumsikia masikioni mwangu hapa. Sawa?
Basi poa, mimi nitamaliza, hamna noma.
Shega.
Naona jua limewaka, mara ghafla nakutana na wingu jeusi mbele yangu.
Yeah. Mimi ndio Teacher K, mzee wa kula na kulamba.
Sijafuata milambo yako. Nachohitaji kujua ni kitu kimoja. Je, ni kweli hujatosheka na Lisa mpaka unamfuata Madam Catherine?
Sikia nakwambia. Unajua siku zote chuki inamtafuna yule anayehifadhi. Na wewe kinachokutafuna ni chuki kwa sababu umehifadhi.
Ni kweli chuki inanitafuna, lakini sidhani kama na tofauti na mtu ambaye anatafuna na pepo la umalaya.
Umepata nafasi ya kuzungumza na mimi leo, lakini hujaitumia vizuri. Ila next time ukipata nafasi kama hii, basi itumie vizuri.
Nani sura taswira, natembea peke yangu naongea, siamini kilichotokea, yani nimekuwa kamfiwa, huzuni kutwa nalia, nikikumbuka yako taswira, ndo kabisa nanyong'onyea, kumbe napuliza moto na mi bado mtoto, mashavu nauma, nishakukona kwenye ndoto na nusurika kifo, imani sina mama. Kumbe napuliza moto na mi bado mtoto, mashavu nauma, nishakukona kwenye ndoto na nusurika kifo, imani sina mama. Oh, sina, sina, sina. Oh.
Amina,
Abe madam.
kuna vitu nahitaji kushauri. We ni msichana mzuri sana. Tena kinachonifurahisha kwako, mwanafunzi ambaye unafanya vizuri sana darasani. Kama kuna vitu unaona vinakukwaza wewe kuendelea katika masomo yako, unaweza ukasema, au vikwazo vyovyote unavyoona wewe vinakufanya ushindwe kuwa comfortable katika masomo yako.
Hapana madam. Mimi mbona sina shida yoyote.
Sio kweli Amina, macho yako tu yanaonyesha kwamba kuna kitu unakihofia sana, au kitu ambacho kinakufanya ukose raha. Tena una hofu kwamba ulichonacho unahisi kwamba ni tatizo kubwa sana, kwamba haliwezi kutatuka design yoyote. Yaani nikuaminishe tu Amina, mimi ni madamu wako, naelewa kitu gani unapitia. Usiogope kusema ikiwa unaona kuna vitu vinakutatiza. Tena hakuna lolote linaloshindikana ikiwa wewe mwenyewe utaamua kuweka wazi matatizo yako. Wapo watu ambao wanahitaji kukusaidia, tena wapo na wewe bega kwa bega, sawa?
Ni kweli madam. Hapa Hapa shuleni mimi kuna mwalimu ananisumbua. Tena ananisumbua sana. Na naogopa yani kutoa taarifa labda kwa mwalimu. Maana naogopa nisije kanikuta kitu chochote kibaya. Au labda nisije nikasema nikaja nikafukuzwa hata shule. Maana mimi na ndoto zangu na malengo yangu na yanahitaji pia kuyatimiza.
Sawa, usijali, mimi hilo nililihisi. Tena hata kuna siku niliwahi kuona, siwezi nikakwambia ni wapi. Ila hilo nilikuwa nalihisi. Ila usijali mdogo wangu, sawa?
Sawa madam.
Kama ni mwalimu ndio ambaye anakufanya wewe umeshindwa kuwa comfortable na masomo yako, labda hapa shuleni kutokufanya vizuri, maana ni mwanafunzi mzuri sana, nashangaa hizi siku ngapi umeshindwa kufanya vizuri katika masomo yako, hata darasani pia unaonekana si mtu ambaye uko na furaha kama wanafunzi wengine. Cha kukusaidia kwa sasa cha haraka haraka ni wewe kwenda kuripoti ili swala kwa headmaster wa shule, na hakika atakusaidia 100%.
Sawa, ila madam, samahani, lakini una uhakika kwamba nikienda kumwambia headmaster matatizo yangu yataisha na yule mwalimu ataacha kunisumbua? Nitakuwa huru na masomo yangu?
Ataacha kabisa. Ni kuhakikishie tu, yaani hapa shuleni tuna sheria zetu, tena sheria za shule zinasimamiwa na serikali au nchi yetu. Kwa hiyo jambo kama hilo usikae nalo rohoni, yani usikae ukalificha. Hakuna chochote kitachokuzuia wewe kusema kweli. Wewe ni mwanafunzi pia, una haki zako kama mwanafunzi hapa shuleni. Tena nakuhakikishia, ukienda kutoa taarifa kwa mwalimu, hata mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe, kwa sababu mimi sihitaji wewe upotee. Pia wewe ni mwanafunzi ambaye unajitoa sana katika masomo. Kwa hiyo natamani hata wewe siku moja uje kufikia malengo yako. Wewe utamani hata siku moja uje kuwa kama mimi.
Natamani sana madam. Tena natamani niwe zaidi hata ya wewe. Ila mimi naogopa kwenda kwa headmaster. Je, unaweza kunisaidia kunisindikiza?
Hilo linawezekana kupeleka. Sawa. Lakini kwa sasa inabidi wewe ndio uwe mtu wa kwanza kuzifikisha hizi taarifa. Inabidi wewe uende ukatoe taarifa kwanza wewe mwenyewe. Kama itashindikana, utaniambia mimi, nitajua jinsi ya kukusaidia, sawa?
Sawa madam. Basi madam, mimi naona sasa hivi muda umezidi kwenda. Acha niwe nyumbani.
Sawa.
Sawa, asante madam kwa ushauri.
Baba vipi?
Safi. Vipi, mbona uko hapa na wenzako tayari wameshaondoka?
Unashwa nini? Tuma.
Basi tuachane na hayo, samahani. Nina ujumbe wako hapa.
Hiyo nini?
Nafikiri upokee halafu nitakwambia.
Una issue gani?
Kilichomo ndani sifahamu, kwa sababu si ruksa kufungua. Nafikiri utakapofungua utafahamu kila kilichomo ndani.
Kutoka kwa nani?
Ujumbe huo umetoka kwa Aneti, na kwa maelekezo nimeambiwa kuwa natakiwa nikuletee wewe.
Farid, tuambie.
Asante.
Mwanafunzi mtoro, mtoro, sababu ya maisha. Mwanafunzi mtoro, mtoro, inasikitisha. Mwanafunzi mtoro, mtoro, sababu ya maisha. Mwanafunzi mtoro, mtoro, inasikitisha.